Lushoto Plus nyuma yangu nipo na watoto wanaohitimu wanaofurahia siku yao ya kuhitimu darasa la saba katika shule ya St. Catherine. Mahafali hii ni mahafali ya 12 katika shule hii ya St. Catherine. Ni mimi Lydia Ismail wa Lushoto Plus. Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu 28 wa darasa la saba. Tulianza wanafunzi 16 katika darasa la awali na tunamshukuru Mungu, baadaye katika madarasa mbalimbali wanafunzi 12 walijiunga katika shule yetu, na leo wanafunzi 28 tunahitimu, ikiwemo wanafunzi wawili ni wavulana na 26 ni wasichana. Mafanikio ni chachu ya kutimiza malengo mbalimbali katika maisha ya binadamu. Miongoni mwa mafanikio tulionayo katika shule hii ni upatikanaji wa huduma zote muhimu za kijamii kama vile umeme, maradhi, zahanati na chakula bora. Ni ukweli kuwa kuna uwepo wa walimu bora wanaojituma na kujitoa hadi siku za mwisho wa juma. Ni chanzo cha maarifa tulionayo, na hii imejidhihirisha katika mitihani mbalimbali na majaribio ya kiwilaya, kimkoa na ujirani mwema. Changamoto hizo ni ukosefu wa maktaba ya kujisomea, ukosefu wa maabara ya kompyuta, barabara yenye ukubwa wa mita 50 kuwa mbovu hasa kipindi cha mvua, nyumba za walimu, vifaa vya michezo hasa vya watoto wadogo.
Nimepokea changamoto ya wazazi kutokulipa ada kwa wakati. Kiukweli inavunja moyo kwa upande wa walimu, kwa sababu hii shule si shule ya serikali, hii ni shule ya shirika la masista na inaendeshwa kwa ada zetu, haina mfadhili. Wazazi wenzangu wa St. Catherine, naomba tuguswe na tujue kwamba ni wajibu wetu kulipa ada za watoto wetu ili watoto wetu waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao na walimu kuwatia moyo. Kiukweli ada zetu ndio zinazoboresha kila kitu. Ada zetu wazazi ndio zitaboresha chakula, ndio zitaboresha afya za watoto wetu, ndio zitaboresha malazi ya watoto wetu. Hivyo wazazi, tuweni makini na tujue kwamba hili ni jukumu letu na ni wajibu wetu. Huwezi kumleta mtoto shuleni alafu ukategemea asome kwa ada za watoto wengine. Naamini haileti afya. Haileti afya kiukweli. Wito wangu kwa wazazi, naomba tutambue wajibu wetu, tulipe ada kwa wakati na zaidi tushirikiane na walimu ili kujua changamoto zaidi zilizoko hapa shuleni.
Leo tulikuwa tuna mahafali ya watoto wetu. Kwa kweli kulikuwa kuna changamoto nyingi, wazazi jinsi walizoongezea na walimu jinsi walioongelea. Shule yetu hii inaongozwa na masista, lakini changamoto kubwa ilikuwa inaelezwa hapa kuhusu ulipaji wa school fees kwa wazazi. Wanachelewesha sana kulipa school fees na inawapa wakati mgumu kuiendeleza shule. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunaomba tusapoti, tushirikiane, tufanye kwa juhudi zote ili tuweze kuisapoti shule yetu iweze kuendelea vizuri. Tutakapojitahidi kulipa school fees kwa wakati, watoto wetu watasoma pazuri, watakula vizuri, watalala pazuri na walimu watafanya kazi kwa juhudi zote. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naomba wazazi tuwe na ushirikiano, tusaidizane na walimu wetu ili watoto wetu waweze kupata elimu bora na iliyo sahihi. Changamoto zingine tunapolalamika hapa shuleni kwetu, kama mzazi, watoto wetu hawana kiwanja cha kucheza. Kwa tulikuwa tunaomba sapoti kwa wazazi, kama tukipata sapoti kusaidizana ili tuweze kuweka mazingira mazuri ya shule ili watoto wapate kiwanja cha kuweza kucheza.
Na leo tupo kwenye shule ya Mtakatifu Katarina wa Siena kwenye mahafali ya watoto wa darasa la saba. Kwenye mahafali haya imeonekana kwamba kuna changamoto wazazi kutolipa ada kwa wakati. Hivyo mzazi, tunakusihi uweze kulipa ada kwa wakati ili mtoto wako aweze kupatiwa elimu bora na shughuli nyingine za kulipa mishahara wazazi na wafanyakazi wengine ziweze kwenda vizuri, maana usipolipa ada shughuli nyingine zinashindwa kuendelea. Kwa mfano ujenzi ambao unaendelea sasa hivi wanajenga paredi. Hivyo unapolipa ada kwa wakati mambo yote yanaweza kwenda, na pia watoto wanaweza kupata chakula bora ambacho kinawasaidia kwenye masomo yao wanaposoma wasiwe na mawazo mengine kwamba hawajala hawajashiba. Hivyo wanapopata mahitaji yao ya lazima wanaweza kusoma vizuri na kuweza kufaulu vizuri. Ili mtoto wako aweze kufaulu, unapaswa kulipa ada kwa wakati.
Na shughuli nyingine za elimu ziweze kuendelea na masuala mengine ya jamii.
Shule yetu ya wanafunzi 390 na tunafanya vizuri kitaaluma na kinidhamu, watoto wetu wako vizuri. Katika kuendesha shule kuna baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo, mojawapo ikiwepo ni wazazi kuchelewa kulipa ada, na hii inasababisha kurudisha nyuma maendeleo ya shule, kwani shule inategemea tu ada za wanafunzi ili kujiendesha. Uwanja wetu wa michezo uko vizuri, ila tu kuna sehemu ambayo hauna usawa, na kukosekana kwa usawa huo, baadhi ya michezo kama netball unakuta haina sehemu nzuri ya wao kucheza. Sisi kama shule tuna mpango, yuko katika mpango wa shule kurekebisha eneo hilo. Kwa hiyo tunafanyia tu mikakati. Wito wangu kwao ni kwamba watoe ada kadiri ilivyopangwa. Hii itatusaidia kuboresha shughuli nyingine kama chakula cha watoto, lakini pia kuwapatia walimu haki zao na mahitaji mengine ya shule kama kulipa umeme kwa wakati, maji na kila kitu. Walimu wetu wanajitahidi katika kujituma kutekeleza majukumu yao.